Sema hakuna cha mkubwa, lazima tushike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Hajasoma, hajafanya nini. Mimi hata hajui, lakini mradi anashika madawa ya kulevya, huyo ni msomi mzuri. Kwani wenye viti mlioko hapa wote mmesoma? Kwani halmashauri haziendi vizuri? Kwani hamkupata matokeo mazuri kwenye ripoti ya Control and Auditor General? Kwa sababu hata wasomi wengine wametuangusha. Kinachohitajika ni uzalendo na kuipenda Tanzania. Na huo ndio moyo tunaoutaka kujenga kwa Watanzania, uzalendo. Kwa hiyo tumeendelea kuwashughulikia na tunawashika kweli. Na tumeshawaambia wakishikwa kule, na narudia, ukishikwa una madawa ya kulevya, sheria za kule kule zitumike. Kama China wananyonga, wakunyonge huko huko. Kwa sababu wakiwaleta huku mimi naogopa kunyonga. Lakini ukishikwa huko ukanyongwa, thank you. Sheria za kule kule zikatumike tena haraka haraka, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa Watanzania. Madawa ya kulevya zamani tulikuwa tunasikia mjini tu, siku hizi mpaka vijijini wapo wavuta madawa. Palikuwepo mtu mkubwa hapa, mfanyabiashara, ametetewa kweli, nikasema huyu shika, peleka, tumemsafirisha kule Marekani akashughulikiwe huko. Akimaliza kule kushughulikiwa, na kule kuna adhabu za kunyonga. Kuna mambo ya ajabu. Sasa ukiwagusa hawa waliokuwa wanapata fedha kwa madawa ya kulevya, usitegemee kama watakupenda. Na mimi sitaki wanipende. Lakini vijana tutakao kuwa tumewaokoa tangu tutangaze hii vita ni wengi, watajibu siku moja kwa ajili ya faida ya Tanzania. Tanzania ilikuwa inaenda kubaya. RT oye. Swala la uwekezaji. Hivi majuzi mmesikia mkurugenzi mkuu wa TIC, kituo cha uwekezaji, yani Tanzania Investment Center cha Tanzania, akieleza kuwa mwaka uliopita nchi yetu iliongoza kwa kuvutia wawekezaji wengi kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tathmini hii imeenda sambamba na ripoti ya African Economic Outlook toleo la 16 iliyotolewa kwa pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, ambayo inataja nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi 10 bora barani Afrika kwa kuvutia wawekezaji mwaka 2016. Hiki ni kielelezo kuwa hatua tunazochukua ni nzuri na ni mwelekeo mzuri. Na ndiyo maana mmeona viongozi wengi wa kimataifa wanakuja hapa. Kila mmoja anataka kuja.